One day. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Si mnajua wale watu wako na madharau sana? Yaani niwaulize watu wa Chuka. Yaani niwaulize, hata wabeberu hawakukuwa na kiburi kiasi hiyo. Hata wale slave traders hawakukuwa na kiburi kiasi hiyo. Ati kuna mtu mmoja anasema yeye ndio lazima sisi wote tuende tumuulize ruhusa. Ati mpaka hata mimi rais ati ananiambia ili nipate kura ya watu wa Chuka, ati mimi niende nimpigie magoti, ati nioshe sufuria kwake, ati nioshe bakuli kwake, ati nioshe vikombe kwake. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Chuka, nyinyi ndio mnachagua viongozi ama ule mtu ndiye anachagua viongozi? Ni sisi ama ule jamaa? Si nyinyi ndio mnaamua? Ni nyinyi ndio mnaamua? Kiti ya MCA mnaamua, ya mbunge, ya governor, ya senator, ya women rep na ya rais, nyinyi ndio mnaamua? Si nyinyi ndio mnaamua? Sasa ati kuna mtu amepandwa na kiburi mingi na madharau mingi, ati yeye ataamua ati msanii gani ataimba, ati wewe utasikia wimbo ya nani, na kama hataki anasema usisikize wimbo ya mtu fulani. Ati yeye ndiye ataamua kiongozi gani anachaguliwa, ati yeye ndiye ataamua MCA nani atachaguliwa, ati yeye ndiye ataamua ati rais ataona Mkenya mgani, ati Mkenya akikuja kuniona mimi kama rais lazima amuombe ruhusa. Ati nyinyi watu wa hapa, ati anasema ati yeye ndiye ataamua vile mtapiga kura. Ati ananiambia mimi niende nimpigie magoti, ati alafu awaambie mnipigie kura. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Chuka, nyinyi ndio mtaamua ama ule mtu ataamua? Na mimi nataka nimwambie huyo mjamaa, nataka nimwambie mapema na mchana, magoti tutampigia Mungu, sio wewe. Na tutanyenyekea mbele ya hawa wananchi, sio wewe. Kura tutaomba hawa wananchi, sio wewe. Na hawa wananchi wako na akili, wanajua nani ako na mpango, nani ako na maono, nani ako na sera, nani ako na ajenda, na hawa wananchi watatuchagua kulingana na ile kazi tutafanya. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka nimalizie kwa kuuliza nyinyi watu wa hapa Tharaka Nithi, si nyinyi ndio mtachagua viongozi? Niwaulize, saa ile mnaenda kuchagua kiongozi, mnampima na kazi ama na sura? Mnampima na kiburi ama na kazi? Ni fitina ama kazi? Ni matusi ama kazi? Ni ukabila ama kazi? Si kila mtu atachaguliwa na kazi yake ama namna gani? Wangapi wanasema kila mtu achaguliwe na kura yake na kazi yake na kazi yake na kazi yake? Yes. MCA apimwe na kazi yake, mbunge apimwe na kazi yake, gavana apimwe na kazi yake. Mimi kama rais munipime na kazi yangu. Ni kweli ama si kweli? Tharaka Nithi, ni kweli ama si kweli bana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Ndio mimi nataka niwaambie wale watu wanajaribu kushindana na sisi. Nyinyi wangwana, please, punguzeni kiburi, punguzeni madharau, punguzeni chuki, punguzeni hasira, punguzeni kisirani, punguzeni ukabila. Hawa wananchi wako na akili. Tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni mambo ya tafuteni mpango na mtafute maono, ndio Wakenya hawa tushindane. Tutashindana nani ako na maono bora kuliko mwenzake, ama namna gani? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sasa niwaulize watu wa Chuka, watu wa Tharaka Nithi, mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wala anasema tuendelee, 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 tuendelee. Mwisho, mnajua wale majamaa hawana mpango yoyote, hawana sera yoyote, hawana ajenda yoyote, hawana maono yoyote.
Mimi nawaambia tafuteni sera, wacheni kiburi, wacheni.